Jana wakaja wakaondoka na 30 za mama, au sivyo shehe?
Ndio. Nataka unipe picha ya sasa ni darasa gani kwa vijana ambao wana ndoto ya kuwa waamuzi, wakiona waamuzi wa kimataifa wanakuja kama hivi na wana perform kwa daraja ulilotuambia hapo.
Well, mtu yoyote anapokuwa na shauku, akiona mtu anafanya kitu ambacho kinamvutia yeye, obviously anajifunza kitu kutoka kwa huyo mtu. Waamuzi wa jana, waamuzi wa leo, waamuzi wa mechi zilizopita wamefanya kazi yao vizuri. Wiki iliyopita kwenye kipenga cha mwisho nilichambua tukio la Walibya waliokuwa wanadai penalty pale, lile tukio la Shemalon, tukaiweka wazi, au sivyo? Na mpira ni mchezo wa uwazi, unaonekana hadharani. Tukaonyesha jamani, iko wapi foul, iko wapi hapa? Hapa kuwepo na foul. Unaona kabisa kwamba walifanya kazi yao ipasavyo. Kwa hiyo wito wangu labda kwa waamuzi ambao wanachezesha hivi sasa na zaidi waamuzi wetu wa kimataifa wakina Elisasi, Ramadhan Kayoko, na Arajiga pamoja na nani mwingine namsahau katika marefari hapa.
Linesman,
Alafu hakuna linesman jamani, siku hizi wanaitwa assistant referees, waamuzi wasaidizi, hamna linesman.
eh? Referee, waamuzi wasaidizi. Okay.
Kwa sababu kama kwa nini hawaitwi wanaitwa assistant referees? Ni kwa sababu mbona wanaonyesha foul? Kama unakuwa mtu wa kwenye mstari tu, we foul utaonyesha? Huwezi kuonyesha, au sivyo? Wewe utalinda offside na ni mpira kutoka corner kick wa kurusha, au sivyo? Kwa hiyo hakuna kitu kama linesman siku hizi. Siku hizi tunaita assistant referees. Yeah. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kila mechi inayochezwa alafu mwamuzi unakaa unatizama, inakuwa darasa. Kwa mfano, hata mimi kwenye kipenga cha mwisho leo kuna goli limekataliwa, eh?
Nilitaka nije hapo afadhali.
Siwezi kukuambia jibu lake, tutakutana kwenye kipenga cha mwisho. Yaani huyo anataka achukue nani? Achukue madini ya kipenga cha mwisho. Tukutane kwenye kipenga cha mwisho.
Kwa hiyo ile uweze kutoa jibu
Tutakutana.
Kwa mfano goli kata.
Mwamuzi amechukua maamuzi aliyoyachukua. Sasa tukutane kwenye kipenga cha mwisho. Nitasema kwa nini mwamuzi alichukua maamuzi haya.
Othman Kazi, kwa experience yako umetuambia kuna mambo hauwezi kutuambia kwa sababu yanatakiwa yaende ofisi nyingine, lakini unaweza ukatujalia kwa uelewa tu wa Tanzania, tunataka kuelewa. Baada ya lile goli kukataliwa, Ateba alikuwa amevua jezi. Wakati anarudi uwanjani, wachezaji viongozi wa Ahli Tripoli walikuwa wanalazimisha apewe kadi ya njano.